Naam, habari. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Kuja tena hapa leo, niko Mkuranga, sehemu ambako nilikuwa nikielezea tangu awali kwamba panajengwa kituo cha kulelea watoto yatima, na tulikuwa tukikusanya material. Kama utakuwa mfuatiliaji uliona video ambazo nilikuwa nikikuletea nyuma, jinsi tofali zilivyokuwa zinaandaliwa, na sasa hivi umeweza kuchimbwa msingi kama ambavyo unaona, msingi ambao una majengo kadhaa ambayo yataanza kutumika kwa awali kutokana na idadi ya watoto kuongezeka, na nikaona leo kuja kukuletea mrejesho wa kile ambacho wewe umejaliwa nacho kukisupport katika projekti hii ambayo yenye kumpendeza Mungu na yenye kuvutia Mwenyezi Mungu, hasa katika kipindi hiki cha kutoa, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia katika kipindi cha Kwaresma pia. Kwa hivyo shukrani kwa wote ambao wameonyesha ushirikiano, shukrani kwa wote ambao wametoa maoni na mawazo, kwa wote ambao wamesupport kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana, na hiki ndicho ambacho tumejaliwa kukipata kwa leo, lakini bado tunaendelea kukaribisha wadau mbalimbali kuweza kusapoti jambo hili, kwa sababu bado kuna uhitaji mkubwa sana wa material. Kama ambavyo unaona sasa hivi vijana wanaendelea na ujenzi, na hatua iliyokuwepo sasa hivi ni kujaza vifusi katika majengo ambayo tayari yamejengwa. Kwa hivyo harakati bado zinaendelea kuweza kuhakikisha jambo hili linatimia kwa 100%. Na nguvu yako ndio ambayo inahitajika. Unaruhusiwa kutucheki na kusapoti chochote kile ambacho chokuwa nacho, na Mungu atakubariki sana. Eneo hili limetolewa bure kabisa kwa ajili ya kujengea kituo hicho cha kulelea watoto yatima na kuwasupport watu ambao hawajiwezi. Kutakuwepo kuna sehemu ya kusomea hapa, lakini pia kutakuwepo na mabweni ambao watakuwa wanakaa hao watoto wa kike na wa kiume, lakini pia patakuwepo na shule ya chekechea kwa watoto ambao watakuwa wanaishi hapa na huduma nyingine mbalimbali. Kwa hivyo zoezi ni kubwa na support yako inahitajika kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kwa siku ya leo. Kwa hivyo nikutakie tu wakati mwema na nikukaribishe sana katika projekti hii ambayo inaweza ikaenda kuangaza maisha yako kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu utakapokuwa umejitoa kwa ajili ya yatima, basi Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo naam, lakini pia nichukue fursa hii kukukaribisha kuendelea kutoa michango yako kwa kile ambacho utakuwa umejaliwa, chochote kile utakachokuwa nacho, basi unakaribishwa kujumuika na sisi kwa ajili ya kuhakikisha basi tunalifanya hili zoezi kwa 100% na kwa uwezo wa Mungu aweze kutusaidia tuweze kufika katika malengo ambayo tumeyaweka kwa ajili ya kuwahifadhi ndugu zetu ama vijana wetu ama watoto wetu ambao ni mayatima. Kwa sababu yatima sio jambo la kuomba, ni inatokea tu bahati mbaya kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Basi watoto hawa ambao wako katika hali ngumu, ambao hawana msaada, kuna watoto hawana hata pa kulala, hawana hata, hawajui nini watapata chakula, hawajui elimu wapi watapata. Kwa hivyo kupitia kituo hiki basi zitakuwepo shule hapo, lakini pia yatakuwepo na majengo ambao wataweza kuishi hapo, lakini pia watapata elimu pale, elimu za kidunia, lakini pia na elimu za kidini hapo. Kila mmoja kwa imani yake basi ataweza kulelewa katika kituo hiki ambacho kinaendelea kusimamiwa ama kinaendelea kusimamiwa kwa zaidi na mama ambaye amejitolea hapa. Na mawasiliano ni namba ambazo zinapita hapo chini, basi utawasiliana na sisi na kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Kutaka kufika pia, location ni Mkuranga, sehemu panaitwa Kiparang'anda. Basi utafika hapo na nitakuleta kama utahitaji nikulete, na utaweza kuona kile ambacho kinahitajika. Bado jitihada zinazidi kuendelea, mchango wako bado tunauhitaji kwa hali na mali kuweza kufikisha hili jambo, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi bila kushirikishiana. Kwa hivyo wanakaribishwa watu binafsi, taasisi mbalimbali. Mahitaji hapo ni mengi sana, vifaa vya ujenzi, lakini pia uchimbaji wa kisima kwa ajili ya kupata maji ya kujengea na maji ambayo yataweza kuwastiri ama yataweza kuwasaidia watoto ambao wataenda kuishi hapo. Kwa hivyo nikukaribishe sana ewe mdau, nikukaribishe wewe mtu mwenye kampuni, taasisi, Uweze kufika hapa Mkuranga na uweze kujionea na uweze kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kwa siku hiyo, na Mungu atakubariki sana. Kwako unaweza kukiona kidogo, lakini kwa huyu mtoto ambaye ni yatima kinaenda kuwa kitu kikubwa sana na kinaweza kikamfanya aweze kubadilisha maisha yake. Huenda ikawa tofali lako moja ambalo utalichangia hapa litaenda kumsaidia yatima ambaye atakuja kuwa mtu mkubwa sana hapo baadaye. Hivyo nikukaribishe sana na nikutakie kila laheri na Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Shebby Alawi, the Golden Boy.